Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima. Karibuni sana kwenye somo letu leo la Kiswahili ambalo ni gredi ya pili. Kwenye gredi ya pili leo nimeweza kuandalia somo la kusoma. Leo tutaweza kusoma hadithi ambayo inahusu kijana mwema. Basi ningependa uweze kutega sikio lako ili uweze kujifunza, manake kumbuka hadithi hii inahusu kijana mwema. Je, wewe ni kijana mwema? Basi mwishowe tutaweza kujibu maswali. Maswali haya yatatokana kwenye hadithi ambayo nitaisoma sasa. Vile vile tutaweza kutambua maneno ambayo yametumika ama msamiati ambao utakuwa umetumika kwenye hadithi hii. Kumbuka ni vyema kuweza kutega sikio, manake utajifunza mengi kutokana na hadithi ambayo tutasoma ambayo inahusu kijana mwema. Basi nikianza kusoma hadithi hii, niliokota pesa karibu na lango la shule. Moja kwa moja nilielekea ofisini, nikabisha. Mwalimu mkuu akanikaribisha. Aliniashiria niketi. Nilipotazama ukutani, niliona saa kubwa. Saa hiyo ililia tik tak tik. Mezani palikuwa safi. Mwalimu wetu mkuu ni mtu msafi. Nilimpa mwalimu mkuu pesa nilizookota. Mwalimu mkuu alinishukuru na kunihimiza niendelee kuwa mwaminifu. Alinisindikiza na kuniaga nje ya ofisi yake. Basi natumai umeweza kusikia hadithi hiyo ambayo inahusu kijana mwema. Kumbuka kijana yule aliokota pesa, na baada ya kuziokota zile pesa alielekea hadi kwa ofisi ya mwalimu, akampata mwalimu mkuu pale. Kumbuka alipofika pale, jambo la kwanza alifanya nini? Alibisha. Aliweza kubisha ule mlango, naye mwalimu akamkaribisha, akaingia ndani ya ofisi. Kwa hivyo tutaweza kutambua kwanza maneno ambayo yameweza kutumika kwenye hadithi, na baada ya hapo vilevile tuweze kutambua vitu vya heshima ama maneno ya heshima ambayo kijana yule alifanya, na baada ya hapo tutaweza kujibu maswali. Basi pale kwenye hadithi kuna neno pesa. Natumai tunajua pesa ama ukipenda hela ama fedha. Pesa ni kifaa ambacho tunatumia kununua kitu. Tukihitaji kitu tunatumia pesa ukipata, kwani tunabadilisha pesa na kitu ambacho unakihitaji. Kumbuka kuna pesa kulingana na idadi, weza kuwa ni shilingi 10, 100 na kadhalika. Natumai kwa grade ya kwanza uliweza kujifunza pesa ama uliweza kujifunza pesa ambazo zinatumika. Vile vile tuna neno pale lango, lango, lango la shule. Lango la shule, na nakumbuka wakati ambao tulikuwa tunajifunza vitu ambavyo vinapatikana shuleni ama msamiati wa shuleni, tulieleza kueleza kwamba lango ni mahali ambapo huwa tunatumia kuingia na vile vile kutoka. Kwa hivyo mwanafunzi yule aliweza kupata pesa kwenye lango, mahali ambapo watu hutumia kuingia na kutoka. Vile vile tuna neno ofisini. Ofisini ama ofisi ni jengo ambalo liko shuleni. Jengo hili huwa linatumika na walimu ama sana sana mwalimu mkuu ambaye utapata wageni wake, wazazi ama watu ambao wanakuja shule kuuliza mambo tofauti, lazima wataelekezwa waingie kwenye ofisini. Kisha tuna neno nikabisha. Je, kubisha ni kufanya nini? Kubisha ni kuomba ruhusa ya kuweza kuingia. Kwani ni vyema wakati ambapo unaenda kwenye ofisi ama wakati ambapo unaenda kumtembelea rafiki yako ama kwa nyumba ambayo umetumwa, ni vyema uweze kubisha, ni vyema uweze kuuliza ruhusa ya kuingia mle ndani. Na baada ya mwanafunzi yule kubisha, alikaribishwa.
Kwa hivyo ni vyema ukibisha, manake baada ya kubisha nawe utakaribishwa na mwenyewe, na bila wasiwasi. Wakati ambapo umekaribishwa pale, basi utaingia bila wasiwasi. Kisha tuna neno aliniashiria. Pale tuna neno aliniashiria. Niliokota pesa karibu na lango la shule, moja kwa moja nilielekea ofisini. Nikabisha, mwalimu mkuu akanikaribisha. Aliniashiria niketi. Maanake ni kwamba alimpa fursa ama alimuomba aweze kuketi ili aweze kumwambia ama kueleza jambo ambalo lilimpeleka mle ofisini. Basi pale tumeeleza kwamba ukutani mwanafunzi yule aliona saa kubwa ambayo ilikuwa inalia tik tak tik tak. Kwa hivyo saa ni kifaa ambacho tunatumia kutueleza ama tunatumia kwa kujua wakati. Kisha tuna neno mwaminifu. Kwa hivyo mwaminifu ni mtu ambaye anasema ukweli, mtu ambaye anafanya mambo yake kwa njia ambayo ni sahihi. Kwa hivyo mtu yule tutasema ni mwaminifu. Je, wewe ni mwaminifu? Na ili uwe mwaminifu ni mambo yapi ambayo unafanya ili uweze kuonekana kama wewe ni mwaminifu? Kuwa mwanafunzi ambaye unasema ukweli, kuwa mwanafunzi ambaye hauna siri ambazo unaficha, ambazo huenda zikaleta madhara baadaye. Na vile vile ni vyema uweze kuwa mwaminifu, yani kwa wanafunzi wenzako, vile vile na walimu pale shuleni. Kuwa mtoto ambaye unasema vitu ambavyo ni vya ukweli ama vinastahili. Na kuna neno kuniaga, kwani mwalimu mkuu aliweza kuniaga, aliweza kumpa kwa heri, kwani neno kuaga ama maagano, natumai tukiisoma pale kwenye maamkizi na maagano. Agano ni wakati ambapo mmekuwa na mtu kisha mnapata ile nafasi ya kuachana, kila mtu anaenda njia zake. Basi pale kuna maneno mengi ambayo yanatumika kwa kuaga, kwa mfano kwa heri, kwa heri ya kuonana. Basi natumai tumeweza kuelewa maneno ambayo yameweza kutumika kwenye hadithi ambayo ni ya Kijana Mwema. Basi baada ya hapa tutaweza kuyajibu maswali yetu ambayo natumai ulikuwa umetega sikio lako. Maswali, tutajibu maswali ambayo yanatokana na hadithi ile. Swali la kwanza, Kijana Mwema aliokota pesa wapi? Aliokota pesa wapi? Utaeleza sehemu ambayo yule kijana aliokota pesa. Swali la pili, alipoingia ofisini, Kijana Mwema aliona nini? Alipoingia ofisini, Kijana Mwema aliona nini? Kisha swali la tatu ambalo ni la mwisho, je, unapookota kitu wewe hufanya nini? Je, unapookota kitu wewe hufanya nini? Ukiwa pale shuleni, huenda ikawa ni kalamu ama ni kitu chochote ambacho sio chako. Je, unapokiokota kitu kile wewe hufanya nini? Na swali langu la mwisho ningependa kukuuliza, je, umejifunza nini kutokana na hadithi hiyo? Natumai umeweza kujifunza mawili au matatu ambayo vile vile yatakusaidia uwe mwanafunzi mwema. Je, umejifunza nini kutokana na hadithi hii ya Kijana Mwema?
Basi natumai utaweza kupata masomo mambo mawili ama matatu ambayo yatakusaidia wewe uwe mtoto mwema. Na kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza kusoma. Basi kwenye kusoma tumeweza kusoma kuhusu kijana mwema. Asante sana kwa kunisikiliza, asante kwa wakati wako na uwe na wakati mwema.